Zinaitwa countdown kama ambavyo Ziza anapenda kuzisema siku zote kwamba ni siku tunazihesabu kumaliza mwaka 2020 and then kwenda 2021. I'm so excited. Unakumbuka ile? Now you are so excited for what? Mimi nilikuwa excited mwaka 2000, yani kuingia 2000. Yeah, by then nilikuwa najitambua. Nakumbuka nilikuwa yani tayari naelewa nini maana ya kuvuka mwaka. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua 2000 tutaingia na kitu gani. Hey, nikakuta ile ile, yani hamna mabadiliko yoyote. Kila kitu kiko sawa, japo kulikuwa kuna maneno mengi kwamba kutakuwa kuna mabadiliko mengi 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 mengi. Ukiachana na excitement ile, basi zile picha zako zile Ziza zilinishtua kwa kweli. Yeah, zilinishtua sana.
Kwa nini?
Hivi nibaki na mshtuko hivi hivi au tuseme ni nini?
I think
Jibu lipo kwenye All Access.
jibu liko kwenye All Access ya Clouds TV saa 2:30 usiku Jumanne hii.
Okay.
Yes.
Watu watajua je, ile ilikuwa ni kitu gani Ziza akapendeza kwa staili ile na vitu kaa hizo.
Watu watajua.
Vipi lakini uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Yeah, News Basement tupo hapa na familia yetu kama kawaida, maisha mengine yanaendelea poa.
Lakini hamkunipa hata hongera.
Hongera. Ziza, hongera.
Asante.
Yeah.
Alright, hongera pia kwako wewe, lakini mshukuru Mungu mpaka leo ambapo zimebaki siku mbili wewe kuaga mwaka 2020, uko hai mzima kabisa, huumwi, usumbuliwi na chochote.
Yep. Yeah. Of course, watu wamepotea 2020 Ziza.
Kinachokusumbua inawezekana ni madeni, lakini madeni kila mtu anadaiwa.
Mwingine unaweza kukuta kinamsumbua tu kiroho cha korosho, yani kile kiroho cha hivi.
Cha roho mbaya yani, umeona?
Yani mambo haya.
Mwingine tu kinachomsumbua basi unafikiri ni nini yani?
Hivi unajua kuna mwingine anamaliza mwaka 2020 na wivu tu. Yani hana lolote, just wivu tu.
Just wivu tu. Yaani ni wivu tu.
Yeah, ndo anamaliza mwaka yani.
Umeelewa? Mwingine kinachomsumbua kwani ni nini?
Yeah. Ehe.
Si mapenzi sasa.
Ha, mapenzi mabaya, mapenzi. Mimi mapenzi sitaki hata kuyasikia kwa kweli. Hayo naomba nisiyazungumzie kiukweli.
Hatuyataki, hatutaki kuyasema.
Ah, sitaki kuyazungumzia.
Ehe.
Mazito sana Ziza.
Basi sawa, tuanzie hapa nyumbani Tanzania. News Basement ya leo inaenda kama hivi.
Yeah, exactly. Nice one.
Ukipita mitaani huwa kuna ile story ya kwamba hauruhusiwi kuvaa mavazi ya jeshi lolote bila vigezo maalum.
Afande.
Agizo hili lilitolewa ili kulinda heshima ya mavazi ya majeshi ya Tanzania, kwa sababu kuna mafunzo ambayo wanajeshi wanapitia mpaka kuyapata mavazi hayo, kwa hivyo ni lazima yaheshimike.
Na ni magumu.
Sasa jeshi la polisi Tanzania limemkamata mtu mmoja ambaye jina lake halikutajwa. Mtu huyo amekamatwa akiwa na mavazi ya majeshi mbalimbali ya Tanzania na nchi jirani. Tukamsikiliza kamanda mkuu wa operation za jeshi la polisi Tanzania anaitwa Mihayo Msikhela, wakati anaongea na wenzetu wa gazeti la Mwananchi, na hapa alikuwa anatolea ufafanuzi swala hilo.
Labda kuna nchi moja ya jirani inavaa kofia ya mfumo huu. Sasa ukikutana naye usiku amevaa hivi, huwezi kuzunguka umtazame kwamba hii la majeshi anavaaga hivi, huwezi, tayari atakuwa amefanikisha lengo lake. Lakini ukitazama na hii kofia na vile vile akaonekana akiwa na hii bareti, kuna baadhi ya majeshi yetu yanavaa rangi kama hizi, lakini hii tayari alikuwa ameiwekea na crown. Sasa tunawasiliana na jeshi letu la akiba ili lituthibitishie kwamba hii ndo crown halali au sio crown halali. Kwa hiyo huyu tunaendelea kumshikilia na tunaendelea kumhoji na ziweze kuteketezwa. Zikisambaa namna hii zikaingia kwenye watu wenye tabia ya uhalifu, yakaenda huko kijijini, mwanakijiji hawezi kujua kwamba hii ni nguo ya mtumba au ni nguo halali ya jeshi letu hapa nchini. Atajua kabisa huyu ni askari, kumbe ni askari mhalifu. Na hawa ndio wanaweza kuwa wanachafua sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu akifanya uhalifu huko, tukienda kufanya upelelezi, wale wananchi watakwambia alikuwa amevaa sare za jeshi, amevaa sare za polisi. Kwa hiyo unajikuta kwamba polisi au jeshi lolote linahusika kwenye uhalifu, kumbe halija.
Tena bwana, hili ni jambo la hatari. Kumbe kuna watu wanaenda vijijini na mavazi na mavazi wanafanya utapeli na kuyachafua majeshi yetu.
Sana sana. Kuna moja, ukiachana na mavazi kwanza, kuna watu siku hizi wanajifanyia usalama wa taifa. Unajua zile wakipiga zile kaunda suti zao wanajifanyia usalama wa taifa. Usalama wapi? Hii ipo sana ujue. Na kaunda suti zao wanaweka na peni moja, basi peni zinakuwa hapa hivi. Basi wanajifanya niko kwenye system. We, system hiyo kwa hiyo wanasema hiyo au system my foot. Hiyo moja, lakini mbili, Ngoja nikwambie kitu kimoja. Of course utapeli watu wanafanya sana. Huko vijijini huko akienda ndani ndani anajifanyia ni polisi au mtu wa usalama au ndo kama nilivyosema au ni mwanajeshi, and then mwisho wa siku anawapiga watu hela. Kuna mbuzi zimewahi potea jeshini hapa Mbezi. Mbuzi akapotea kaingia jeshini. Wanajeshi wakatoa tangazo, jamani, kuna mbuzi wameingia huku ndani, mwenye mbuzi fuata. Kwani kuna mtu alifuata wale mbuzi? Ah, wewe kafuate mbuzi jeshini. Yaani utatoka kule ndani uende unalia mee badala ya mbuzi.
Elewa,
Au unawaachia. Na walitoa kabisa tangazo, wamebandika, jamani, mwenye mbuzi aje achukue mbuzi wake huku ndani.
kaka, tuamini kabisa.
Yaani mbuzi badala kulia mee utalia mee wewe. Mtu akaona nialie mee ya nini? Kaamua kugoma.
Sana sana nakumbuka.
Ah, sitaki kabisa.
Nakumbuka tena hii hapa nililetewa nguo zawadi, of course.
Okay.
Ilikuwa ni nguo za jeshi, lakini sio jeshi la Tanzania.
Okay, nje huko.
Jeshi la nje. Niseme jeshi kama sio jeshi gani vile. Sio Marekani, sio wapi.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda fiesta ya Njombe.
Okay.
Nikavaa, nikaona kwenye kioo,
Yaani unyama huo hapa.
nyama mzee wangu, nikaipiga full juu mpaka chini.
Eh.
Leo ikakuja, hapo ikakataa.
Afrika kata.
Lakini leo ikasema hapana. Hebu fanya kitu kimoja, usiipige full, kwa sababu nilivyoipiga full yani hapa huko.
Yeah. Ukajiona mjeshi huyu hapa. Yaani ndio una hasira hasira hadi za kijeshi.
Nakumbuka mwenyewe na kanisa, aise, umevaa nguo ya jeshi.
Wewe ungefurahi na roho yako. Umevaa nini? Eh.
Nikamwambia boss, hili ni jeshi la wapi? Ah, hili sio la Tanzania. Nilikuwa nataka tu kauli yake.
Yeah.
Aliposema hivyo nikasema nina amani.
Ukabasi hapa maisha ya
Maana hapo nilikuwa nimebeba jeans nyingine.
kwamba uingie kwenye gari ukabadilishe faster, maisha mengine yaendelee.
Nikavaa jeans.
Of course. Wewe unachezea mjeshi.
So let us respect jeshi letu, tuheshimu mavazi ya jeshi letu.
Haki zako.
Tusiyatumie vibaya, kwa sababu ukiyatumia vibaya unalichafua jeshi, unafanya wananchi wanatengeneza chuki na jeshi, unaelewa?
Yeah. Kuzipata zile sio kazi rahisi ujue. Yaani haziko hivyo kwamba unaenda mtumbani tu unanunua, watu wamesota nazo.
Watu wameruka sana, wamechura, wamekaa mbali na nyumba zao na familia zao.
Kuna mtu aliwahi tolewa jino na mjeshi, alipigwa hivi tu kama hivi, alikuwa na kadude hapa akatolewa redi jino. Mchezo na jeshi wewe. Na jeshi noma, usifanye mchezo. Mimi sitaki kabisa ya mambo.
Noma sana. Basi sawa, upande wa Tanzania mimi nimekamilisha hivyo kwa News Basement.
Yeah. Okay.
Hebu tuvute pumzi kidogo.
And then
Tutakaporejea tutaenda pale kwa majirani zetu Kenya.
swali letu ni subscribe.
Umesubscribe? Karibu tena tena kwenye News Basement ya nani tena na tena.
Tena na tena na tena na tena na tena, kero safi.
Kuna nyimbo kwa nani?
Wimbo kuna mistari inapatikana kwenye wimbo.
Ni tena na tena. Tena kwenye show za tena. Hapana.
Wewe unaitwa.
Mbona nimeenda kwingine? Nini tena na tena na tena.
Twende tutaikumbuka. Mimi nitaikumbuka, haina shida, nitakumbuka. Alafu tutaipiga tena na tena.
Utaikumbuka tena. Haya, na tunaenda pale +254. Tumemalizana na mambo ya jeshi la Tanzania.
Kenya, Tanzania.
Tuelekee huko nchini Kenya kwenye kaunti ya Nakuru ambapo kuna mwanamke wa miaka 50 anauguza majeraha. Hii ni baada ya kumwagiwa uji wa moto na jirani yake ambaye alikuwa anamdai shilingi 3,000 za Kikenya.
50. Hii 3,000, sema 3,000 za Kikenya ukizikompea kwa huku ni nyingi.
Nyingi.
Yaani nyingi.
Nimetoka kuongea mambo ya madeni.
Ya madeni ya nyingi sana. Lakini ndio umwagie uji mwenzako wa moto kisa 3,000.
Mnapo shangazi.
Ah, mambo gani haya?
Sasa mama huyo anatambulika kwa jina la Judith Kangu ambaye ni mfanyabiashara wa kuchoma mahindi, anasema alivamiwa ndani siku ya mkesha wa Christmas na mshukiwa wa tukio hilo anaitwa Jennifer Makungu. Bikangu ambaye ndio amejeruhiwa vibaya anasema baada ya kufanya hivyo Jennifer alitoweka haraka, lakini tayari wamesharipoti kwenye kituo cha polisi cha Kaptembo. Hebu tazama video kidogo kwa ufupi kutoka KTN News uone namna ambavyo mama huyo alivyoathirika. Hivi kitu gani kinaweza kikapelekea ufikie hatua ya kumuunguza mdeni wako?
Naam.
Labda wewe unamdai kama shilingi ngapi fulani.
Kwenye pesa ziwe nyingi sana, yaani ziwe nyingi zisizo na idadi labda, lakini pesa kama pesa haziwi chanzo cha mimi kumchenjia mtu. Labda Yule mtu anijibu, aanze kunijibu mambo ya ajabu. Yaani wakati amefanya namdai, alafu anaanza kunijibu jibu vitu vya ajabu ajabu, labda yani nalabdisha, labda ikanipa hasira nikafanya maamuzi. Lakini kivivi Ziza atatudaiane vipi? Yaani kwa nini tuanze kuleteana majeraha?
Kwa nini tuanze kulitiana majeraha?
Kwa sababu mwisho wa siku nikikuletea majeraha yamenipa hela.
Alipi zaidi zaidi ile hela ambayo ningekulipa na kuitumia mimi kujiuguza, alafu unakuja kunilipa tena hela nyingine.
Yaani wala uitumie hospitali huko ya nadhani tunatakiwa tudaiane kwa njia sahihi. Na hakuna kitu kibaya kama kukopeshana.
Da.
Sio kwa maana mbaya, lakini kukopeshana. Kibongobongo, ukitaka mtu mkosane urafiki, mkopeshe pesa. Yaani mlikuwa marafiki wazuri, ukimkopesha tu shughuli inaanzia hapo, mnaanza kununiana, mnaanza ukidai tu hela yako. Na wewe mimi si rafiki yako, mbea wewe sio kwenye hela.
Asante sana KTN News kwa video yao hiyo ya hilo tukio lilotokea huko Kenya.
Yeah, of course nzuri ya
Basi kwa maana hiyo tutoke zetu Kenya tuelekee nchini Uganda.
UG.
Ambapo tunafahamu yes, wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Januari.
Bado tuko East Africa. Tarehe 14 itakuwa.
Kuelekea kwenye uchaguzi huo kumekuwa na mfululizo wa matukio, na jana tumetoka kuripoti kuhusu kifo cha mmoja kati ya walinzi wa Bobi Wine.
Yeah, walinzi wa Bobi Wine, yeah, exactly.
Mlinzi huyo alikuwa anampeleka mwandishi wa habari kwenye kituo cha afya baada ya kujeruhiwa na polisi.
Yes. Yes.
Sasa siku ya jana jeshi la Uganda UPDF waliitisha mkutano na wanahabari na kutangaza shughuli za hisani wakati wa wiki ya wanajeshi nchini humo. Wakati mkutano ukiwa unaendelea, ghafla wanahabari hao waliondoka, ikawa kama ishara ya kuonesha ghadhabu yao. Hii ni baada ya baadhi ya wenzao kujeruhiwa na majeshi ya nchi hiyo kwa sababu za kisiasa.
Yeah.
Hebu tazama video kidogo tujionee namna tukio zima lilivyokuwa.
Kutoka UG.
Eh bwana eh.
Tunategemeana, tutake tusitake. Yaani tunayategemea majeshi yetu ya ulinzi kwa ajili ya ulinzi na usalama, na wao wanategemea vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa information. Yaani ili raia afahamu uwepo wa vitu kadha wa kadha, kama ambavyo wameitisha press hiyo ili watoe taarifa zao, wanahitaji vyombo vya habari.
Kabisa.
Na sisi vyombo vya habari na raia tunahitaji vyombo vya ulinzi.
Ndio.
Kwa nadhani tunatakiwa kuishi kwa amani na upendo, kwa mshikamano, ili tuwe vizuri kabisa. Hii ni sio tu kwa Uganda, hata nchi zingine zote duniani na tukiongozwa na Tanzania. Tuwe tuna hii connection nzuri kati ya vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na kwa ajili ya maendeleo ya nchi husika. Nadhani ni kitu cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kukifanya, Ziza.
Okay.
Yeah.
Na kwa story hiyo kutoka nchini Uganda, upande wangu nimekamilisha kama hivyo, lakini kumbukumbu yangu na cha kukukumbusha zaidi ni wewe kuendelea kusubscribe.
Yep. Hilo ndo la msingi sana. Usiache kusubscribe kwa sababu utakutana na story nyingine nyingi tu. Ukiachana na Issue News Basement, kuna vingine vingi ambavyo vinaendelea huku Ziza, you know that.
Vinakuwa vinaendelea. Na story kuhusiana na mimi, yani zote utakuja.
Ziza, na zile picha zile ambazo zimepigwa. Hivi ile ni Zanzibar, ni wapi?
Aha. Ni Zanzibar.
Ni Zanzibar, okay. Alafu kuna picha moja hivi, yani unaona kabisa Ziza ana furaha, yani Ziza anaingia kwenye ndoa akiwa na furaha. Mwenzangu, yote unakutana nayo kwenye Clouds Media on YouTube channel, so usiache kusubscribe.
Haya, tuna breki kidogo, tutakaporejea tei wangu hapa atakuwa na yake mengi kwenye upande wa burudani pamoja na michezo.
Stay right there.
Kila siku, kila saa, kila wakati lazima tumshukuru Mungu sana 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 kwa sababu katufanya tumekuwa wenye afya njema, katufanya tumekuwa wenye kuzihesabu zile siku 360 na yes.
Countdown zinaendelea ya, na zimebaki siku chache tu unajua.
Umeelewa? Chache kabisa.
Leo ni siku ya 29, si ndio? Leo Leo 28, 29.
29 leo.
29, kwa tuna 30 na 31. Alafu tunaingia tufurahi tufurahi na mwaka mpya.
Haya, karibu upande wako nako tujue.
Tule tuvae tunywe soda ni mwaka mpya oh mama. Leo ilikuwa ni siku ya kuaga mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, namzungumzia Godfrey Mngereza ambaye alifariki tarehe 24 mwezi huu wa 12 wakati anapatiwa matibabu pale Dodoma. Na shughuli za kuaga mwili wake zimefanyika kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, na mazishi yataenda kufanyika huko kwao Suji, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro siku ya Jumatano. Sasa shughuli za kuaga zilihudhuriwa na watu wengi akiwemo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na wasanii. Na mmoja kati ya wasanii ambaye kutokea nyumbani alikuwa na lake la kuongea ni Mrisho Mpoto. Haishiwi ya kusema huyu. Na malalamiko yake makubwa yalikuwa ni kuwahusu wale wasanii ambao wameshindwa kufika kwenye msiba, kwa sababu huyu anadili nani, marehemu anadili direct na na wasanii na vitu vya sanaa tuseme kwa ujumla.
Na karia yao.
Sasa huyu hapa Mrisho Mpoto wakati anaongea kupitia online media.
Akwambie, akuelekeze, akuonyeshe sababu na nini, ndio kazi yako inafungiwa. Lakini pia Mwingereza ni mtu ambaye alikuwa anajitoa kwenye shughuli wakati wowote, hata iwe ya dharura kiasi gani. Tunafahamu kwamba ili mtu aweze kukupatia mwaliko lazima umpe taarifa kabla, lakini Mwingereza hata leo event yako ikiwa ya usiku, kama tu umeona kwamba yeye anatakiwa kuwepo, mamlaka inatakiwa kuwepo, alikuwa hawezi kukwamisha, alikuwa anaweza kuja hata kwa dharura. Lakini pia hata unaona mauti ilipomfika, ni mtu ambaye alikuwa akifanya movement kubwa sana kuhusiana na kazi, alikuwa anaipenda sana tasnia. Kwa hiyo yani, na mimi nilipopokea msiba ule nilisema sasa ule wema wake twendeni tukamlipe. Kwa hiyo nilitarajia kuanzia pale airport ningeona wasanii wengi, maki amewatendea mema wengi, na kila msanii amepost, kila msanii unayemjua wewe amepost kwamba mimi alinifanyia hiki, mimi alinifanyia kile, mimi alinisaidia hiki, alinisaidia. Kwa hiyo ni wakati wa kurudisha kile, kwa sababu ndio safari yake ya mwisho sasa. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alitegemea kwamba kama niliwafanyia watu mema, basi nione wakati wananisindikiza. Lakini huwezi kuamini, hakuna artist yoyote ambaye amefika hata mmoja mpaka hivi sasa, ukiacha mimi labda na Peter Msechu.
Sawa, umeisikia ya Mpoto akiwa ametoa yake ya moyoni.
Lakini ni ubize, ni watu hawapo wameenda holiday, au ni
Tuna no, sidhani ni excuse tu.
mtu tu kwamba hana ile moyo wa kwamba niende kwenye msiba?
Kibongobongo sio kwa maana mbaya, kibongobongo angekuwa ni star wangeenda kwa sababu ni star mwenzao. Kibongobongo wanajitoaga, watu wanataka publicity, watu wanataka ile kuonekana, you know, kuna mtu anaangalia uzito wa msiba, unaenda usiende. Vitu pekee ambavyo mimi napendaga kuambia watu tusijisukume kwenda, ila tuende au tukimbilie ni kwenye matatizo. Mtu akipata tatizo mkimbilie. Sometimes hahitaji hela yako, anakuhitaji wewe tu Ziza. Akuone, anapata faraja ya moyo kuliko hizi harusi harusi, sijui sherehe sherehe, hata usipoenda ila msiba sijui magonjwa, tukimbiliane, itakuwa poa sana.
Kabisa.
Lakini pia moja kati ya watu ambao wametoa neno ni Hamisi Mwinjuma, mwana FA huyu, naye pia alikuwa na lake la kushare juu ya marehemu Mngereza.
Mwana FA.
Tumepoteza mtu anayejua vitu vingi tu, na nakwepa tu kusema mtu anayejua kila kitu, lakini tumepoteza mtu ambaye anajua vitu vingi, ambayo nilikuwa nikikwama wakati wowote saa 5 usiku nitampigia simu, nitamwandikia message, katibu umelala? Sijalala, nitampigia simu, tutajadili kwa lisaa lizima. Watu wote wakikwama na wanahitaji mambo yoyote kuhusiana na baraza walikuwa wakija kwangu. Break yangu ya kwanza ni kwa Mngereza, na anajua vitu vingi, ana ufafanuzi wa kila kitu ambacho nilikuwa nampelekea. Vitu vichache sana alikuwa ananiomba, hebu naomba muda, baada ya muda kidogo nitakurudia nikuelezee ilipofika, lakini mara nyingi alikuwa na majibu hapo kwa hapo, anafahamu vitu vingi. Kwa hivyo tumepoteza jembe kusema kweli, mtu ambaye sidhani kama tuna watu wengi sana wanaufahamu kuhusiana na sanaa ya Tanzania kama yeye. Kwa hivyo ni pengo, na kama ambavyo nilikuwa namwambia mwandishi mwingine, amekaa kwenye Baraza la Sanaa la Taifa kwa muda mrefu kiasi kwamba mimi ukinitajia Baraza la Sanaa la Taifa, sura ya kwanza ninayoiona ni ya kwake, ambapo inamaanisha kwamba itachukua muda sasa kurudi kwenye position kwamba kuna mtu mwingine anakuja kuwa mtendaji mkuu wa BASATA ambaye natakiwa baraza likitajwa nione sura yake.
So Nandy pia naye amegusa.
Nandy naye ameguswa. Maana tangu nimeanza kuona tangu posti zake akipostia, oh jamani babu yangu, oh si yes.
Kwanza mwanzo, toka mwanzo taarifa ilivyotoka, ya amekuwa anaposti sana kuoneshwa anaumizwa pia na ameumizwa na hili tukio pia, lakini hapa kafunguka zaidi.
Kwanza nimesikitika sana. Unajua mzee wetu licha tu ya kuwa karibu na wasanii, kila mtu ana ule ukaribu wake. Unajua nikijiongelea mimi amekuwa ni mtu ambaye mshauri mkubwa sana, tulikuwa tunachati sana. Hamna kitu ambacho nilikuwa nakifanya najua kabisa hichi nakipeleka kwenye jamii, labda na thoughts nacho, labda naona hapa basi hata hivi na hivi na hivi nisimuulize. Alafu sisi ni family friends, yani kwa nini namuita babu? Kwa sababu mama kifamilia upande wa Usangi kule Upareni ni wana undugu, kwa akaniambia kwamba huyu ni babu yako. Na ni watu wa karibu sana, mama, bibi yangu mke wake na yeye kwa pamoja. Yes, so tumekuwa ni watu wa karibu sana. Ni kitu chochote akikiona, mimi nishaenda BASATA mara nyingi sana kwa ajili ya tu ushauri wa hapa na pale kama baba kwamba hivi picha hivi acha hizi hivi, umeelewa, kwa kuniandaa kuwa mtu mkubwa zaidi baadaye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisikitisha sana, alafu ni kama imekuwa ghafla, tumpangie Mungu, lakini ni bado ni mzee wetu, bado ana nguvu. Ni mtu ambaye alikuwa akialikwa kwenye event yoyote anatokea, alikuwa ni mstari wa mbele sana kusupport vijana. Yeah.
Pole sana kwa msiba, pole sana. Mungu akutie nguvu, tumwombee Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Asante.
Kwa kweli kifo kina siri kubwa sana.
Sawa.
Last time nimefanya naye interview kwenye Miss Tanzania Grand Finale.
Nakumbuka ile
Yes. So unatamani labda mtu ungemuuliza like yo, au labda akwambie like unajua nina siku kadhaa tu.
za kuishi baada ya hapo
Una salamu labda, mimi nahisi ningempa salamu zangu nyingi sana.
ya
Lakini end of the day huwa ni siri kubwa ambayo ipo kwa Mwenyezi Mungu, yeah.
kubwa ambayo Mwenyezi Mungu kaiweka, na hapo ndipo ambapo pana utofauti kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Yaani kuna vitu anakuwa chocheze navyo cheze navyo, alafu yeye ndo ana mamlaka juu ya maisha yako. Yaani akisema tu zamu yako Tei, basi Wanyakyusa unajua tunaimbeje, sio kwa maana mbaya, twalimenye na loli, twalimenye na loli.
Twalime naloli.
Yeah, kwamba tulikuwa tunamfahamu jamani Tei, tulikuwa tunamjua Tei.
Mimi hasa ndio hii nyimbo itanihusu sana.
Hapo Ziza anakuona kule unafanya hivi.
Mungu tupe umri mrefu kwanza.
Tuiache. So of course ni taarifa mbaya, lakini wote tutapita huko. Yeah. Zimeishia hapo.
Haya, tunamwombea baba yetu apumzike salama mahali pema peponi, na sisi kama familia ya upande wa sanaa tuko pamoja na familia yake katika kipindi hiki kigumu.
Yeah. Peponi. Yeah. Yake zako. So Ziza, mengi mazuri yamepatikana hapa kwenye News Basement. Asante umerejea kwa sababu ulikuwa upo kwenye shughuli nyingine, shughuli pevu kidogo, lakini mwisho wa siku kama familia tumekutana.
Yeah.
Asante kwa kuendelea kusubscribe, asante kwa kutazama. Lakini Haugens Kisanga kama kawaida yake katisha mpaka tunaonekana hivi, na Raisa Mtitu katutengenezea script moja nzuri kabisa, kakusanya story huku na kule, zimekuja hapa, umezipata vizuri kwenye News Basement.
Kabisa.
So mimi nadhani tuondoke, tuendelee kuzihesabu hizi siku.
Yeah, sawa. Tuondoke tuendelee kuzihesabu siku kwa utulivu na furaha na amani.
Yeah, mwanangu. Yeah, ile kiroho safi. Na tuanze kujipanga nani ambaye atatekwa this time ataambiwa.